Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mafunzo kwa wasichana juu ya kuadhimisha siku ya idadi ya watu duniani yaliyofanyika Sebleni, Kamishna wa Tume ya Mipango na Idara ya Watendakazi ndugu Seif Shaban Mwinyi amesema ni vyema wasichana kutochagua aina ya kazi huku wakizingatia malengo yao ikiwa ni chachu ya kujiongezea kipato. Amesema utamaduni uliojengeka katika jamii kutoa kipaumbele kwa mtoto wa kiume na kutotoa uwiano sawa kwa mtoto wa kike ambako kunachangia kumdumaza na kutofikia malengo yake katika maisha.
Ndoto tunazozizungumza hapa, mtu mimi ndoto yangu hasa nikimaliza masomo niwe mwalimu, nikimaliza masomo niwe daktari, nikimaliza masomo mie niwe mwendesha ndege, mimi ninavyotaka hasa ndoto yangu nizae watoto wawili, ni yale matarajio yako ya baadaye. Sasa mnatakiwa vijana kwa kweli mjijenge kiutamaduni ambao kimaisha ambayo mtaweza kufikia zile ndoto zenu.
Afisa vijana wa shirika la idadi ya watu duniani UNFPA Bi Amina Kheri amesema elimu ya afya inahitajika zaidi kwa vijana ili kupunguza vifo vinavyosababishwa na mimba za umri mdogo.
Tanzania tuna idadi kubwa ya vifo vinavyotokana na uzazi, lakini hivi vifo ukitizama pia wanaokufa uzazi wengi ni wale ambao wako katika umri mdogo. Kwa hiyo tutaka kupunguza vifo, maana yake pia tupunguze mimba katika umri mdogo.
Vijana walioshiriki mafunzo hayo wamesisitiza vijana wenzi wao kuachana na tamaa zisizo na msingi, kwani ni chanzo kikubwa kinachochangia kutofikia malengo yao.
Mambo yaliyokuwepo katika matatizo katika umri wetu sisi, yani ni tamaa.
Nikakataa kusoma, nikaolewa. Kuolewa bahati mbaya nzuri, sikukaa kwa mwanaume, nimekaa miezi 6, hatimaye akawa kashaniharibia malengo yangu na ndoto zangu. Ilikuwa nipate kazi nzuri ili familia yangu au watoto wangu wasije wakapitia changamoto kama ambazo nilizipitia mimi.
Mafunzo hayo yalishirikisha wasichana 60 kutoka shehia mbalimbali, yaliambatana na ziara ya kutembelea kitengo shirikishi cha afya ya uzazi, kituo cha kulea na kukuza wajasiriamali, Chuo Kikuu cha Taifa SUZA na Jumuiya ya Ufugaji wa Nyuki kilichopo Kitogani, ambayo kauli mbiu ya mwaka huu muwezeshe msichana kufikia ndoto zake. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.